Kwa jinsi shemeji alivyokuwa amenikalia na jinsi alivyokuwa akizungusha ulimi wake ndani ya sikio langu, nikawa kama nimepigwa na ganzi. Nikajikuta mikono yangu haitoki kiunoni mwake alipoiweka. Shemeji akafanikiwa kufungua zipu yangu mpaka akamaliza. Akaingiza mkono wake ili kunishika uume wangu. Ile anaingiza tu mkono, simu ya Kakatoni ikaita. Nikashtuka, nikamsukuma shemeji kumtoa pale juu alipokuwa amenikalia. Nikainuka kutoka kwenye kochi nilipokuwa nimekaa, nikafunga zipu na mkanda wa suruali yangu, nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa simu ya kaka. Kuangalia, alikuwa ni kaka yake shemeji yangu. Nikamwambia shemeji, toka humu ndani, toka uondoke. Umeona kaka yako huyu ananipigia, atakuwa ameshafika, toka. Shemeji yangu akaniambia, hebu tulia, tulia kwanza, hebu pokea hiyo simu uzungumze naye kwanza. Basi nikabonyeza kitufe, nikapokea simu, nikaweka sikioni. Kaka yake shemeji yangu akasema, Sombe, nimeshafika, wewe upo wapi? Mimi nakaribia Kariakoo kwenye hilo jengo. Nikamwambia mimi nilikuwa nyumbani mara moja, kuna vitu nilifuata, lakini ndio natoka kuelekea kwenye jengo pia, kwa hiyo tutakutana pale. Akaniambia sawa. Nikamwambia okay. Nikakata simu nikaiweka mfukoni. Nilipokata simu nikamwambia shemeji yangu, fanya utoke, siwezi kukubali kukuacha humu ndani, toka. Shemeji yangu akaniambia kama tungefanikiwa kuendelea kufanya tulichokuwa tunakifanya, saa hizi tungekuwa tunakaribia kumaliza. Ungekuta hivi unavyotoka, tungetoka wote. By the way, una mikono mikakamavu ya kiume, umekishika vizuri kiuno changu. Nikamwambia kwa sauti ya ukali, shemeji, toka. Shemeji yangu akaniambia, makelele ya nini sasa? Hayo makelele hayatoweza kunifanya mimi nitoke humu ndani kwako. Nimeshakwambia mara nyingi sana na ninarudia kukwambia, humu ndani kwako sitoki mpaka unipe ninachohitaji kutoka kwako. Halafu nimegundua wewe ni mwigizaji mzuri sana. Yaani jinsi unavyoniambia nitoke kwa sauti kubwa, utasema hutaki kweli kunipa ninachotaka. Ungekuwa unataka nitoke kweli na unamaanisha unachokisema, ungenitoa wakati na kunyonya sikio na kukufungua mkanda na zipo, lakini ulikuwa umetulia tuli, una enjoy. Umesikia mlio wa simu ndio ukajifanya kunisukuma, na sijui kwa nini simu iliita hiyo. Imeniharibia kabisa mipango yangu. Saa hizi ungekuta nipo kwenye ulimwengu mwingine kabisa, naogelea kwenye dimbwi la utamu na shemeji yangu Sombe. Nikamwambia shemeji, unanipotezea muda, hebu toka. Shemeji yangu akaniambia, naona hunielewi. Akapiga hatua, akaokota remote kwenye meza, akabonyeza kuwasha TV. Kuwasha kwenye TV ikawa inapigwa nyimbo ya Ololufemi ya Jux na Diamond. Shemeji akaanza kucheza, akawa anatikisa tikisa kiuno chake huku akiwa katika ile hali yake ya kutokuvaa nguo yoyote ile. Akawa anacheza huku ameinua mkono wake, ananiita kwa kutumia kidole chake cha shahada. Nikamwangalia, nikamwambia dawa yako ni ndogo sana, mimi naenda Kariakoo, Nikifika nikikutana na kaka yako Baraka, nitamweleza ukweli wote. Nitamweleza ukweli kuwa wewe upo hapa nyumbani kwangu, haupo kule kwenye jengo lilipoporomoka. Nitamweleza ukweli wote mpaka swala la kunitaka. Nitamweleza kila kitu. Shemeji yangu akacheka sana kwa dharau, kisha akaniambia, sawa, umweleze na jinsi ulivyonishika kiuno changu vizuri, ukawa unasugua sugua mikono yako kuchezea hii cheni yangu niliyoivaa kiunoni. Sawa. Nikabaki kimya. Kisha baada ya sekunde kadhaa nikamwambia, wewe subiri, mimi natoka, wewe endelea kukaa humu, halafu utaona nitakachokufanya. Shemeji yangu akaniambia, ni kitu kimoja tu ambacho ukinifanya ndio nitatoka humu ndani. Kinyume na hapo, humu ndani sitoki, hata umlete nani. Nikaona shemeji yangu atanipotezea muda. Nikapiga hatua, nikafungua mlango, nikatoka na kumwacha shemeji yangu mule ndani. Nilipotoka nikaelekea kwenye parking nilipopaki gari. Nikaingia kwenye gari, nikawasha, nikaondoka kuelekea Kariakoo. Wakati nipo njiani, nikawa na tafakari jinsi shemeji yangu alivyonifanyia vituko pale nyumbani kwangu. Nikajiambia nilipigwa na butwaa kabisa. Shetani alikuwa ameshanizidi nguvu. Yaani ingekuwa sio ile simu ya Baraka, saa hizi tungekuwa tunaongea mambo mengine. Nikajiambia shemeji sio mtu mzuri kabisa. Yaani sijui anajiamini nini kunifanyia vitu kama vile. Hana woga hata kidogo. Nikajiambia yani nilikuwa nimepitiwa kabisa. Namchezea shemeji yangu kiuno na ile cheni aliyovaa. Nikajiambia shemeji anatakiwa atoke pale kwangu, vinginevyo atanisababishia matatizo, sitoeleweka. Nikajiuliza sasa nifanye nini ili nifanikiwe kumtoa mule ndani. Nikajiuliza sana lile swali bila kupata jibu. Basi nikaendesha mpaka nikafika Kariakoo. Wakati napaki, simu ya kaka Tony ikaita. Kuiangalia ni kaka yake shemeji yangu. Nikapokea, akaniambia nimeshafika, nipo hapa karibu kabisa na jengo. Nikamwambia sawa, nakuja hapo. Basi nikaenda mpaka alipo shemeji yake kaka yangu Bwana Baraka. Kufika tukasalimiana. Baraka akawa anaonekana ni mwenye huzuni sana baada ya kuiona hali ya lile jengo lililoporomoka kwa macho yake. Akaniambia tangu hili jengo liporomoke mpaka sasa ni masaa mengi sana. Nikamwambia ni siku moja na masaa kadhaa. Akaniambia mdogo wangu Sara sidhani kama atakuwa hai kwa hali hii. Nikamwambia usikate tamaa, mpaka leo asubuhi tulikuwa tunawasiliana naye, japo alitueleza kuwa simu yake imebaki na asilimia chache sana za chaji, kiasi kwamba alilazimika kuzima tochi, na alisema humo ndani ya choo alipo yeye kuna kiza sana na yupo peke yake. Kaka yake shemeji yangu akaniambia mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni saa ngapi? Nikamwambia majira ya saa 7 mchana. Baraka akasema na saa hizi ni saa 10 kasoro, karibu masaa 3 yaliyopita. Akaniambia hebu ngoja tukaulizie taratibu zimefikia wapi. Basi Baraka akapiga hatua, akainua ule utepe wenye rangi nyeupe na nyekundu, akapita, na mimi nikafanya kama alivyofanya yeye, nikapita. Wote tukawa tunapiga hatua kulisogelea jengo kwa karibu zaidi. Nikawa najiambia, ila na mimi ninachofanya Sio sawa, nakosea. Najua kabisa shemeji yangu yupo nyumbani kwangu, hayupo humo chini ya jengo, lakini nashiriki huku katika kutaka kumuokoa. Baadaye ikija ikigundulika, watu wote hawatonielewa. Nikajiuliza sasa nifanye nini? Sina cha kufanya kwa mazingira yale ambayo nimemwacha shemeji yangu kule nyumbani kwangu. Sio mazingira rafiki ya kumweleza mtu yoyote, ukizingatia imeshapita siku moja tangu jengo liporomoke. Tunaelekea kukamilisha siku ya pili. Sitoeleweka. Kama kushiriki kutafuta na kuokoa, nimeshiriki jana siku nzima. Nikajiambia dawa ni kuhakikisha shemeji yangu anatoka kule nyumbani kwangu. Akishatoka mimi nitakuwa nimejiweka katika mikono salama. Chochote kitakachotokea, hata ikijulikana kama hakuwa kwenye hili jengo, mimi sitohusika. Basi mimi na Baraka tukapiga hatua mpaka tukafika pale kwenye jengo. Tukawa tumesogea karibu kabisa kwenye njia ya kuingia kule waokoaji walipo. Kufika pale kulikuwa na watu wengi kidogo. Kusogea tukaona waokoaji wakiwa wamemshika mkono mtu mmoja, mwanamke wa makamo kidogo. Ni mama mtu mzima. Alikuwa anatembea huku anachechemea, anasapotiwa na watu waliomshika. Amejaa vumbi mwili mzima. Anatembea huku anasema, asante Mungu, asante Mungu, asante Baba. Kisha nyuma yake tukaona askari wa kikosi cha zimamoto na uokoaji wakiwa wamebeba machela yenye mwili wa mtu uliofunikwa na kanga. Baraka akawasimamisha wale waliobeba mwili, akawauliza, mwanamke au mwanaume huyu? Tuna ndugu yetu bado hatujamuona mpaka sasa. Mmoja kati ya wale maaskari zimamoto akasema huyu ni mwanaume, wamesema anaitwa Jose. Baraka akasema sawa. Basi wakatolewa watu wengine wawili wakiwa wazima. Baraka akapiga hatua akamsogelea askari polisi mmoja ambaye mabegani ana vyeo vingi. Akasalimiana naye, akamuuliza hali ya huko chini ikoje, maana nina mdogo wangu, yeye alikuwa dukani kwake akatoka kwenda chooni. Alipoenda chooni ndiyo jengo likaporomoka. Yeye alikuwa huko chooni. Tumewasiliana naye kwa njia ya message. Mara ya mwisho alituambia simu yake inazima chaji muda wowote, lakini bado yupo chooni na kuna kiza sana. Yule askari akasema tumesikia kuhusu huyo mtu aliye chooni, lakini kwa mahali choo kilipo kuna kuta nyingi sana. Tunaendelea na jitihada za kupafikia, ila tumeshahakikisha oxygen inafika maeneo hayo. Kwa hiyo tuzidishe maombi tu, wakati vikosi vyetu vikizidisha jitihada za kumfikia alipo. Baraka akamuuliza, kwani kuna watu wangapi walio huko chini? Yule askari akamwambia hilo ni swali gumu sana, ila tunachojua kuna watu na ndio hawa tunaendelea kupambana kuwatoa. Baraka akamwambia yule askari, sawa, nikushukuru sana. Yule askari akamwambia sawa, Mungu atafanya wepesi, ndugu yako atatolewa akiwa hai. Baraka akasema amin, na iwe hivyo. Basi mimi na Baraka tukawa tumesimama tu pembeni ya yule askari, tunaangalia watu wanavyohangaika kuchimba na kuvunja kuta, kuendelea na jitihada za kuokoa watu.
Wakati tunaangalia simu yangu ikaita. Nikaingiza mkono mfukoni kutoa. Kuangalia ilikuwa ni dada Linda ndio ananipigia. Nikapokea, nikaweka sikioni. Akaniuliza vipi huko? Bado tu hawajafanikiwa kumfikia wifi huko chooni alipo? Nikamwambia bado, lakini tumeambiwa na tumeona wanavyoendelea na jitihada za kuhakikisha wanafikia maeneo yote waliopata taarifa kuwa kuna watu. Lakini nipo na Baraka, kaka yake shemeji Sara. Dada akasema, oh, ameshafika. Haya, nipe nisalimiane naye. Nikampa simu Baraka, nikamwambia dada Linda huyo, zungumza naye. Baraka akasalimiana na dada Linda, wakawa wanazungumza. Wakazungumza kwa dakika kadhaa, huku Baraka akiwa ni mwenye kusikiliza zaidi na kujibu kidogo. Mwisho nikamsikia Baraka akisema, basi sawa, ngoja tuje huko, angalau nije kumuona, halafu ndiyo nirudi tena huku. Baraka akakaa kimya kusikiliza kwa sekunde kadhaa, kisha akasema sawa. Akanirudishia simu. Nilipopokea simu kuangalia, dada akawa ameshakata. Baraka akaniambia twende hospitali ya Amana nikamjulia hali shemeji Tony, halafu baadaye kidogo ndio sisi turudi hapa ili tuone kama kuna matumaini ya kupafikia huko chooni ambapo Sara yupo. Nikamwambia sawa. Basi tukatoka tukaelekea nilipopaki gari, mimi na Baraka tukaingia kwenye gari. Nikawasha gari tukaondoka kuelekea hospitali ya Amana. Tukiwa njiani, Baraka akaniambia, Sombe, yani nisikufiche, kwa ile hali ya lile jengo na kwa kadiri muda unavyozidi kwenda, sidhani kama mdogo wangu Sara atatoka akiwa hai. Moyo wangu umeshakata tamaa kabisa baada ya kuiona ile hali ya lile jengo pale. Nisikufiche, wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu, kuna vitu vinaonekana kwa macho ya kawaida tu. Sara sidhani kama atatoka hai. Nikamwambia hapana, usikate tamaa, huwezi kujua Baraka. Baraka akaniambia hapana, waokoaji wanasema kuna kuta nyingi sana kukifikia choo kilipo. Hizo kuta zote nyingi zimeanguka au na kuta nyingine zimeambatana na nguzo. Unadhani kutindua mpaka wafike huko kilipo choo ni lini? Na yule kule chooni ni mtoto wa kike yule. Jengo limeporomoka tangu jana saa 5 asubuhi au saa 4 sijui. Hawezi kuhimili kukaa huko kwa muda wote, hawezi. Yani hapa nisikufiche, mimi nipo tayari kwa taarifa yoyote ile. Namuonea huruma mama yangu ambaye kila wakati ananipigia simu kuniulizia. Baraka akawa anaongea huku anapata tabu kujizuia asilie. Mimi moyoni nikajiambia, lakini shemeji Sara angejua haya maumivu anayosababishia watu wanaompenda, asingefanya ujinga anaoufanya. Nikajiambia kuna haja ya kuhakikisha shemeji anatoka nyumbani kwangu. Basi nikaendesha gari mpaka tukafika Amana hospitali. Nikaingiza gari hospitalini nikapaki, tukashuka. Tuliposhuka nikampigia simu dada Linda kumuuliza kama kaka Tony ameshapelekwa wodini na kama amepelekwa ni wodi gani. Dada akaniambia ameshapelekwa na akanielekeza wodi aliyopelekwa. Basi mimi na Baraka tukaelekea wodini. Kufika tukamkuta Tony akiwa kitandani Amefungwa kitu kama bandage gumu upande wa bega lake la kulia. Alipomwona Baraka akaanza kulia huku anauliza, vipi kuhusu Sara? Wamefikia wapi? Wameweza kumwokoa au ni vipi? Nielezeni ukweli tu, tafadhalini msinifiche. Baraka akamwambia, usijali shemeji, tumewaacha ndio wanakaribia kufika alipo yeye. Nikaona nije nikuone mara moja, halafu turudi kule kuendelea kufuatilia. Kaka Tony akasema, nasikia uchungu sana, mke wangu yupo huko alipokwama, halafu mimi kama mumewe siwezi kufanya chochote. Akawa analia sana. Baraka akamwambia, umefanya ulichofanya, lakini imeshindikana. Shemeji, si unaona upo hapa kwa sababu ya jitihada zako za kutaka kwenda kumuokoa mkeo. Hii ni ushahidi tosha kuwa umefanya ulichofanya. Kaka Tony akasema, Sombe, Baraka ameshaniona na tumeshasalimiana. Tafadhalini sana niwaombe, rudini Kariakoo kwenye lile jengo. Tafadhalini nendeni mkahakikishe Sara anaokolewa. Baraka akampiga-piga Kaka Tony kwenye bega, kisha akanigeukia akaniambia, twende turudi Kariakoo. Basi tukaagana na dada na mumewe, tukawaambia sisi acheni turudi Kariakoo. Wakasema sawa, na sisi tukitoka hapa tutakuja huko. Nikawaambia sawa, mtatukuta. Basi mimi na Baraka tukaondoka tukarudi Kariakoo. Kufika Kariakoo tukasogea kabisa kwenye njia ya kuingilia ile sehemu ambayo watu hutumia kuingia kwenda kuvunja kuta na kubomoa ili kuokoa watu walio chini. Kufika pale, Baraka akamsogelea yule askari polisi mwenye cheo aliyezungumza naye mwanzo, akamuuliza, vipi, kuna matumaini yoyote ya kufikia kilipo choo ambacho yupo dada yangu? Yule askari akamwambia, matumaini yapo, na ili unielewe zaidi unaweza kuingia hapo ukashuka hapo wanapotindua ili uone hali ilivyo na jitihada zinavyoendelea kufanyika. Basi Baraka akapiga hatua kuelekea mule ndani wanapotindua, na mimi nikamfuata, tukaingia. Ilikuwa ni sehemu ambayo kupita kwake ni kwa tabu, unaingia kwa kupenya kwa ubavu ubavu kulingana na jinsi mazingira yalivyokuwa. Tukaingia mpaka mbele kabisa, eneo ambalo watu wengi kidogo walikuwa wamesimama, na tulikuwa tukisikia mlio wa mashine ya kukatia ukuta ikiwa inakata ukuta, huku vumbi likiwa linatoka pale ukuta unapokatwa. Kufika pale, Baraka akamuuliza mwanajeshi mmoja aliyekuwa amesimama pembeni yetu kuhusu umbali wa kutoka pale wanapokata ukuta na kilipo choo ambapo dada yake Sara yupo. Yule mwanajeshi akamwambia choo kipo upande huu wa kushoto, sio huku. Tumesikia huko chooni kuwa kuna mtu na alikuwa akiwasiliana na watu huku nje. Tumeambiwa yuko peke yake. Kwa sasa tunakata kuelekea huku kwa sababu ni karibu na kuna watu tunawasikia wakiongea. Wao wapo 8. Ndio tunataka tuwatoe hawa kwanza. Tukimaliza tutaangalia jinsi ya kutoboa jengo kwa juu kwenye bati, tuone kama njia hiyo inaweza kutufikisha upande wa kushoto, sababu kufika kwa njia hii ya kupasua ukuta tutapata tabu, hatutoweza kwa haraka Itatuchukua zaidi ya siku 3 kufika, sababu tunatumia hizi mashine ndogo. Tunaogopa kutumia magreda yale, sababu hatujui hali ya jengo huko chini ikoje, na hizi mashine ndogo zinafanya kazi kidogo kidogo. Tunaogopa kutumia magreda, tunahofia tunaweza kuleta madhara zaidi. Ghafla simu ya Baraka ikaita. Baraka akatoa akaiangalia, akaniambia mama huyu anapiga kuniulizia hali ikoje. Baraka akaniambia tutoke, tumeshaona. Tukapiga hatua tukatoka. Tulipotoka Baraka akapokea simu, akaongea na mama yake, akawa anaongea kilugha, akaongea mpaka akamaliza. Alipomaliza akaniambia, Sombe, Sara hatoki hai mule ndani. Kwa hali ilivyo mule, dada yangu hatoboi. Yaani hapa nimeanza kumuandaa mama kupokea taarifa ya msiba. Nikamwambia usiseme hivyo. Akaniambia, Sombe, uhalisia huwa haupingwi kaka. Mimi nikakaa kimya. Nikajiambia huyu shemeji yangu Sara anachofanya ni upuuzi. Hebu ngoja nimpigie, nimwambie anapoelekea atamuumiza mama yake, kwa sababu kaka yake ameshaanza kumwandaa mama yake kupokea taarifa za msiba. Amepoteza matumaini ya yeye kutoka akiwa hai. Nikamwambia Baraka, nakuja, hebu ngoja nichukue kitu kwenye gari. Baraka akasema sawa. Nikapiga hatua nikazunguka kama naelekea nilipopaki gari. Nikasimama nikampigia simu shemeji yangu. Simu ikaita mpaka akapokea. Alipopokea nikamweleza kuhusu kinachoendelea na machungu anayoyasababisha kwa mama yake mzazi. Shemeji yangu akaniambia, kama unamuonea huruma mama yangu asipate machungu, njoo unipe ninachotaka ili niondoke humu ndani kwako, mama yangu apate taarifa kuwa nimeokolewa, arudi katika hali yake ya furaha, machungu yamtoke. Kwanza hebu nazima simu mimi. Nilishasema chaji yangu ipo chini, nisije nikapigiwa nikapatikana nikaonekana muongo, maana ni muda sasa tangu niseme simu yangu inazima muda wowote. Ngoja nizime baadaye. Shemeji yangu akakata simu. Nikajiambia huyu mtu huyu sijui namtoaje mule ndani. Basi nikageuka nikarudi mpaka pale nilipokuwa nimemwacha Baraka. Tukakaa pale kuendelea kusubiria kuona uwezekano wa waokoaji kukifikia choo ambacho inaaminika shemeji Sara ndiyo yupo humo ndani. Tukakaa pale mpaka dada Linda na mumewe wakaja. Walipokuja wakauliza kinachoendelea, tukawaeleza kuwa tumeambiwa tusubiri, wanaendelea na jitihada. Basi tukawa tumejumuika sote tunasubiri. Tukasubiri mpaka saa 7 usiku. Dada Linda akasema, jamani, hapa zoezi linavyoonekana litakesha tena, na sisi tunahitajika kuwa hapa muda mwingi, lakini kama tutakesha tutachoka sana. Mimi ni shauri turudi nyumbani tukapumzike japo masaa mawili matatu, halafu alfajiri tuwahi kuja hapa, maana hapa hata tukikaa kwa hali ilivyo nadhani mnaiona. Baraka akasema sawa.
Itabidi tufanye hivyo, tukapumzike hayo masaa machache ili tukusanye nguvu. Dada Linda akaniambia utaenda na Baraka nyumbani kwako akalale huko ili alfajiri mtoke wote kuja hapa. Moyo wangu ukapasuka kwa mshtuko. Nikajiambia shemeji aliniambia anazima simu. Mungu wangu, namjulishaje kama naenda na kaka yake? Nisipomjulisha, nikifungua mlango tutamkuta mule ndani. Nikainua simu yangu, nikabonyeza vitufe kupiga namba ya shemeji. Kupiga simu ya shemeji haipatikani. Dada Linda akasema, haya jamani, tuondokeni. Tukapiga hatua tukaondoka. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.